Na huu ni ujumbe kutoka kwa Tundu Lissu kwenda kwa Watanzania. Amesema amejikuta analia kama mtoto. Huo ni utangulizi tu ili uweze kufahamu ni nini ambacho Tundu Lissu amesema. Basi uendelea kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, utaelewa kila kile ambacho Tundu Lissu ametoa ujumbe kwa Watanzania wote. Basi niendelee kwa kusema kwamba msikubali kupitia njia isiyo na haki wa Tanzania, msikubali kupitia njia isiyo na haki. Mimi niko imara na sina shida, hapa nilipo sina shida. Mimi nikifa humu jela, lakini nyinyi mkakaza, jueni mtawasaidia wananchi. Nikifungwa nyinyi mkakaza katika haki, bado mtawasaidia wananchi. Na nikiachiwa tukakaza wote kwa pamoja, vile vile tutakuwa tumewasaidia wananchi. Lolote kati ya haya matatu lina faida kwetu, kama tu tusipozimia mioyo yetu na mioyo yetu ikawa imara. Tuweni imara kweli kweli. Mwisho wa kuyanukuu maneno ya Tundu Lissu ambayo ameyatoa leo kwa uchungu, kwa maumivu na kwa masikitiko makubwa kweli kweli kweli. Na maelezo yanaeleza kuwa Tundu Lissu ana mengi moyoni mwake, ambapo akipata wasaha na fursa ya kuweza kuongea anaweza akaongea leo hata mpaka mwakani anaongeaga na hayaishi, lakini kwa sababu anapitia katika ujumbe kupitia mitandao, anaweza kueleza tu hisia zake chache juu ya mengi anayoyafikiria kuhusiana na ndoto yake ya ndoto zake za harakati, kuwa mwanaharakati. Kwa mujibu wa maelezo yake yeye anasema anaipambania Tanzania ili ikawe salama katika siku za usoni. Maneno ya Tundu Antipas Lissu. Lakini pia kutokana na hayo maelezo, wewe kama wewe umeguswa kihisia kwa namna gani? Kitu gani ambacho kimekugusa zaidi kupitia maneno au kauli ya Tundu Antipas Lissu? Basi wakaendelea kusema, haya tu ni maoni mawili matatu. Anasema huyu jamaa ndio anajua jinsi ambavyo ya kumaintain status yake, sio mtu wa kuweza kurudishwa nyuma kwa vyovyote vile. Huyu jamaa ndio hawajui jinsi gani anajitahidi kupambana kuwapambania wananchi. Anajua jinsi ya kuwapambania na kupambania harakati zake. Anasema kwamba kumwachia tu mtu maana hamumuwezi. Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yaliyoandikwa na maoni tofauti tofauti, maoni mseto, miseto, yote yameweza kutolewa na watu na hisia tofauti tofauti kupitia maelezo haya hapa. Lakini pia hata na wewe pia unayo nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kama nilivyokuambia, uhuru wa kuandika ni chini ya video yako. Hapo kuna kijisehemu tu kimeandikwa comment, kabonyeze tap. Kama unatumia YouTube ya Kiswahili imeandikwa maoni, lakini kama Kiingereza imeandikwa comment, bonyeza hapo, andika chochote kile ambacho unakihisi kupitia haya maelezo ambayo ameyatoa Tundu Lissu kwa hisia na kwa maumivu makali kweli kweli, kutokana na jinsi ambavyo harakati zake zimempeleka jela mpaka hii leo bado hajatoka, na utambue na kesi ya uhaini ni kesi ngumu, ni kesi mbaya zaidi. Usiombe mtu wangu kukutana na kesi kama hii hapo. Bana, mimi nikutakie majukumu mema. Bye bye.